Babu al-khul'i, huu ni mlango wa khul'u. Khul'u inakuja vipi? Khul'u inakuja pale ambapo imetokea kuwa mwanamke amemchukia mumewe tabia zake, kwa kuwa mwanamke amemchukia mumewe tabia zake, kwa kuwa ana mdomo, ana ulimi mchafu, badhi lisan, ulimi wake mchafu sana, anamtukana na kumdhalilisha mkewe, ha? Na kumtafutia kasoro zake na aibu zake, hata kama alafu au kuwa mwanamume ni msusuavu, daima anampiga. Kuna wanaume wako namna hiyo, eh? Mwanamke akawa amechukizwa na tabia hizi, amevumilia mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaona kwamba huyu habadiliki kwenye tabia yake, ana haki. Na mwanamume haiko tayari kumwacha. Kitu kwenye kaa, mimi nampenda mke wangu, sitaki nimwache. Mbona wampiga? Unajua tena, bado anaendelea na tabia hizo. Kwa hiyo hapa mwanamke anapewa nafasi yeye sasa ya kujivua kwenye ndoa. Au mwanamke amemchukia mumewe kutokana na maumbile yake alivyo, hajapendezwa na vile alivyo, ha? Inaweza kutokea namna pengine alikubali kwa kuwa hakulitaamali jambo hili, lakini kumbe mume wake ni dhamim. Iko Allah ametofautisha baina ya watu katika kuwaumba. Huyu bwana sura yake ni mbaya sana, mwingine kwa sababu mwanamume bwana mfupi sana, mimi haya hata kutembea naye, au mwanamume mrefu sana, eh? Au mwanamume yuko legelege akitembea hayuko kidume dume. Wanawake wana mambo mengi na wao pia. Kuna hapana huu mimi na mfano wa hayo. Anapewa ruhusa ya kujivua, anapewa ruhusa ya kujivua katika sheria. Hajachukia dini, mashaallah, usiku kucha anasimama kuswali, anafunga, ana tabia nzuri, lakini yeye ona tu mwanamume mwenyewe alivyo, simuelewi mimi. Amepewa fursa hiyo, amepewa fursa hiyo. Ameeleza hadithi imekuja kutoka Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba alikuja mwanamke wa Thabit ibn Qais bin Shammas. Huyu Thabit ibn Qais bin Shammas alikuwa ni mtu fasaha sana, khatibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akizungumza Allahu akbar. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika maumbile alivyomuumba hakuwa mzuri wa sura. Sasa mke wake alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqalat ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ma anqimu ala Thabitin fi dinin wala khuluqin, mimi si mlaumu wala simtia aibu Thabit bin Qais bin Shammas kwenye dini wala kwenye tabia. Ni mtu ana dini, masha Allah, tabia zake nzuri, illa anni akhafu al-kufra, isipokuwa mimi naogopea kukufuru neema, naogopa jambo hilo, mimi simtaki tena. Alimsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam mlangoni kabla salatul fajr, ajua Mtume atatoka na hapa, kaja alfajiri, Rasulullah kuna hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, fatarudina alayhi hadiqata, utamrudishia shamba lake alilokupa lile la mahari, uko tayari? Yule mwanamke akajibu haraka haraka, naam, tarudisha mimi. Faraddat alayhi, akamrudishia. Wa amarahu bifiraqiha, wa amarahu fafaraqaha, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha Thabit, mwache. Kwa hiyo khul'u, mwanamke akisharudisha, sio kwamba akirudisha tu tayari kashaachika, umwambie basi nimekuacha wewe, si mke wangu tena. Sawa. Mwanamume hataki, mwanamke ataka kujivua, mwanamume hataki, kang'ang'ania tu, mimi sitoi talaka. Nenda kwa kadhi, kwa mtawala yule, atamwandikia barua kwamba huyu ameachika, si mke wako. Sawa. Kwa sababu ni hizo, pengine ni maumbile tu ya mume hajamridhisha alivyo, kasoro fulani ameziona. Sasa sio kwamba wewe umepewa talaka mkononi, ikiwa mwanamke hujampenda utamwacha. Mwanamke hana nafasi hiyo, la, na yeye amepewa nafasi ya kujivua katika ndoa. Angalia wake zenu sije wakajivua huko, eh. Haya, babu al-khul'i.
Wa huwa firaqu zawjatihi, khul'u ni kutengana na mke wake, bi'iwadhin minha, kwa badali inayotoka kwa mwanamke, kwa badali yani ya pesa au ya kitu kitakachotoka kwa mwanamke, au min ghairiha, au kutoka kwa asiyekuwa huyo mwanamke, labda kaka yake, mjomba wake, baba yake. Akatoa, ataka kitu gani? Ataka pesa milioni 2, hizi hapa, akatoa mtu mwingine, namtolea mimi, tumemaliza, amwache. Wal aslu fihi, na dalili, asli kwa maana ya dalili hapo, na dalili katika hilo qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, fa in khiftum, mkichelea, mkiogopea, alla yuqima hudud Allah, kwamba hao wanandoa wawili hawataisimamisha mipaka ya Allah, kwa maana hawataweza kuisimamia ile sheria ya Allah kwa kule kuendelea kuishi kwao. Fala junaha alayhima, hapana vibaya juu yao kutengana, fi maftadat bihi, kwa kile ambacho atajikomboa mwanamke kwa kitu hicho. Fima, kwa kile ambacho iftadat bihi, atajikomboa mwanamke kwa kitu hicho, atatoa fidia kwa hilo hicho. Kwa hiyo mwanamke atatoa hicho kitu. Fa idha karihat almar'atu khuluqa zawjiha, mwanamke atakapoichukia tabia ya mumewe, au khalqahu, au maumbile yake, kayachukia maumbile yake, wa khafat, na akawa ameogopea mwanamke huyo, alla tuqima huquqahu alwajiba, kuwa hatozitekeleza haki zake mume, zile haki za wajibu, biiqamatiha ma'ahu, kwa kuendelea kuishi naye. Anaona kwamba nikiendelea kuishi naye sitaweza kumtekelezea zile haki zake, mimi nitakuwa navunja zile haki, siwezi kumvumilia mwanamume huyu. Fala ba'sa an tabdhula lahu iwadan, si vibaya, hapana vibaya kutoa kitu mbadala, liufariqaha, ili atengane naye, si vibaya. Sema sasa mimi Mungu ndivyo alivyoniumba hivi, eh? Sawa, lakini mimi siwezi, hali hii mimi siwezi. Pia mwanamume ana tabia ya kunuka mdomo, nuka sana, iko mwingine anuka kikwapa, nuka sana, mwanamke hawezi kuvumilia. Mwanamume mchafu, pengine labda hajali mambo safi, nguo zake chafu, mwili wake mchafu, kaoge basi, nitaoga kesho. Ana tabia hii ya vipi wala mtu namna na majasho na hivi, mimi siwezi kuivumilia tabia. Kila anapomuelekeza mwanamume aelekee, amepewa fursa hii, lakini kuangalia maslahi ya ndoa ni jambo kubwa zaidi kuliko kutengana. Wayasihu fi kulli qalilin wa kathirin, na itasihi hiyo badali kwa kila kichache na kingi. Mimman yasihu talaquhu, kutoka kwa yule mwanamume ambaye kunasihi kuacha kwake. Kwa maana hiyo khul'u itafanyika itakapokuwa yule mwanamume ashafikia uwezo wa yeye kutoa talaka, sababu inawezekana akaozeshwa mtoto mdogo, sawa, mtoto wa kiume mdogo akaozeshwa bado hajakuwa baligh aqil. Rubayya binti Muawadh alisema, mimi nilikuwa na mume wangu, yuqillu alkhaira alayya idha hadar, huwa anafanya chache sana khairi kwangu anapokuwepo pale, wayahrimuni idha ghab, na ananinyima ile khairi anapokuwa hayuko. Faqultu lahu akhtali'u minka bikulli shay'in amliku, kamwambia mimi najivua kwako wewe kwa kitu, kila kitu changu ninachokimiliki. Faqala na'am, akamwambia basi sawa. Faqultu fafa'altu, sema nikafanya hivyo. Fakhasama ammi Muadh ibn Afra ila Uthman, akamshtakia ammi yangu yule mume, akamshtakia kwa yule Muadh bin Afra ambaye ni ammi yake, akamshtakia kwa Uthman bin Affan. Fajaza alkhulu, yule mwanamke alijivua mali yake yote, mimi nina viwanja na hivi vyote chukua, lakini niache. Akakubali. Sasa ammi yake yule mwanamke akaenda kwa Uthman, huyu bwana Amepewa mwanamke, ametoa mali yake yote kampa huyu mume wake ili ampe amwache. Sasa jambo la vipi hili? Uthman akamwambia imepita hiyo khul'u. Tayeb. Sasa hapa anasema fa in kana li ghairi khawfin alla tuqima hudud Allah, ikiwa huko kutaka kujikomboa, kujitoa, kujivua kwenye ndoa, kukiwa pasi na kupatikana hofu ya kutoweza kusimamia sheria ya Allah, yani mwanamke atakaachwe tu, hakuna sababu za msingi, si kwamba hataweza kuendelea kuishi naye, bali tu kababaishwa na mtu mwingine huko, kama ni mwanamme au kadanganywa na mwanamke mwenzake, bwana kuna hivi, huyu amekufungia tu hapa, kuanza kufanya kazi, tupata hiki, tumesafiri kwenda huku, wewe umefungwa na mwanamme tu huyo, mwambie akuache au mrudishie mahari yake. Kuna wanawake wanakwenda shayatinul ins, ni mashetani wa kibinadamu, wataka kuzivunja ndoa za watu. Hakuna sababu yote ya msingi. Kuanzia hapo anaanza kutafuta ila, atakutafutia ila kwanza vidole vyake, kwanza huyo ana hivi, sijui vidole vimefanyaje, sijui kucha zimefanya, atakutafutia sababu. Mimi bwana hapana, siwezi kuishi, lakini kuna jambo liko nyuma hapo ya pazia, yeye analijua na Allah analijua. Sasa akiwa anataka kuvunja ndoa kwa msingi huo, faqad warada fil hadith, imekuja katika hadithi, man sa'ala zawjaha at-talaq min ghairi ma ba'sin, mwanamke yeyote atakayemuomba mume wake talaka pasi na uovu wowote, pasi na ubaya wowote, hakuna ubaya wowote, faharamun alaiha raihatul janna, basi harufu ya pepo ni haramu juu yake. Bwana angalia tuna watoto hapa, kuna hivi, mimi sitaki tu, kwa sababu kadanganywa, katoa maneno huko, kwa hiyo akatafuta mlango wa khul'u sasa kama ndiyo sababu. Lakini sasa sisi dini yetu tunaamini kwamba yuko Rabbuna al-Aliyul Kabir alimun bidhati sudur, Mola wetu aliye juu aliye mkubwa ambaye anayajua yote yaliyomo ndani ya vifua vya watu. Kwa hiyo wewe walifanya hili kwa msingi upi? Ajua. Kwa hiyo mwanamke yoyote atakayeomba talaka kwa mumewe pasi na jambo lolote baya, ameamua tu, ni haramu juu yake yeye, harufu ya pepo ni haramu kwake. Tumeelewana? Kwa hiyo hili walijua, kwa sababu wanawake sasa hivi wanakimbizana katika milango ya khulu bila sababu, hana sababu ya msingi. Kama ziko sababu za msingi na kwamba hizo zitamzuia kuisimamisha sheria ya Allah na kutekeleza haki zake za wajibu kwa mumewe, basi hapo amepewa fursa hiyo. Hakuna hilo, ameamua tu kwa sababu ya ushetani, basi ajue kuna hali hii. Sisi tutahukumu kwa dhahiri, basi mwanamke hakutaki, mwache, haya fanya khulu, dhahiri kwa hivyo. Lakini anayejua usiri zaidi ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa inakuja ubaya wa baadhi ya wanaume wanaowashawishi wanawake wake za watu wavunje ndoa zao kwa ahadi ya kwamba watawaoa. Hili ni jambo moja baya sana, takhbib. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Haya, tutarudi tena baada ya sala kwa ajili ya kusoma fiqh nyingine ya ibada.